Wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi anabainisha kuwa katika msako huo wamewezesha kukamata silaha mbili ambazo zilikuwa zikimilikiwa kinyume cha sheria.
Kupitia misako na doria katika maeneo mbalimbali, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata silaha aina ya short gun Belgium yenye namba 18342 ambayo ilikuwa inamilikiwa isivyo halali. Pia tumekamata silaha nyingine aina ya short gun pump action yenye namba za usajili TZ K 69657A ambayo ilitumika katika tukio la unyang'anyi na kuitelekeza baada ya kugundua kuwa wanafuatiliwa na askari katika msako mkali ulikuwa unaendelea. Katika mwendelezo wa misako hiyo tuliweza kukamata pia noti bandia 15 zenye thamani ya shilingi 150,000, dawa za kulevya aina ya bangi zenye kilogramu 40 na kete moja aina ya heroin pamoja na kete 18 za bangi. Pikipiki 16 zilizokuwa zikitumika katika kutenda makosa mbalimbali ya kubeba mali za wizi, lakini kuna pikipiki ambazo zinabeba mizigo hatarishi, mtaona kama vile mbao ambazo zinaweza kusababisha ajali kwa watumiaji wengine wa barabara.
Katika hatua nyingine, Magomi anasema kuwa wamefanikiwa kuwakamata waganga watatu wa jadi waliokuwa wakifanya shughuli za kupiga ramli chonganishi, hali ambayo inasababisha kuwepo kwa mauaji.
Katika misako hiyo tulifanikiwa kukamata waganga watatu wa kienyeji kwa kufanya shughuli za uganga bila kibali, yaani hawa tunawaita lambalamba, wanafanya ramli chonganishi na vifaa mbalimbali vya ramli chonganishi ambavyo mtaviona mbele yenu waandishi: TV moja, sabufa moja, viti 20 pamoja na lita 76 za gongo. Jumla ya watuhumiwa 13 wanashikiliwa kuhusiana na makosa mbalimbali na wengine wameshafika mahakamani na wengine hatua za kiupelelezi zinaendelea.
Katika swala zima la usalama barabarani, Kamanda Magomi amesema kuwa wamefanikiwa kukamata watu mbalimbali pamoja na vyombo vya moto vilivyokiuka sheria za usalama barabarani, ambapo amewaonya kuendelea kuzingatia taratibu za kisheria.
Kwa makosa ya usalama barabarani, jeshi la polisi tunaendelea kufanya operesheni mbalimbali, na kwa kipindi cha mwezi mmoja tulifanikiwa kukamata jumla ya makosa mbalimbali ya usalama barabarani 3636 kwa mchanganuo ufuatao. Jumla ya magari yaliyokamatwa ni 2850, magari mabovu ni 1053, kuzidisha abiria 429, kutokuwa na bima 163, kuendesha magari kwa njia hatarishi makosa 139.
Mtazamaji, hii ni moja ya ubebaji ambao hizi pikipiki na mbao hizi zilikuwa zikitumiwa kubeba na kupita katikati ya mji na kusababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.